Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Licha ya kukabiliwa na changamoto mbalimbali pamoja na mazingira yasiyo rafiki kwa baadhi ya wanafunzi wenye ulemavu, hasa wanaoishi pembezoni mwa wilaya, hali hiyo imekuwa tofauti kwa mwanafunzi wa darasa la 5 shule ya msingi Lufulu kata ya Ching'anda, Ezra Mwambasi mwenye umri wa miaka 12, ambaye ameonyesha kutokata tamaa na kuonyesha kiwango kizuri cha taaluma shuleni. Akizungumza shuleni hapo wakati wa hafla ya kukabidhiwa baiskeli ya magurudumu matatu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Lufulu wilaya ya Kilombero Morogoro, Fadhili Mukhoi, amesema Ezra amekuwa akionyesha kiwango kizuri cha taaluma kuanzia darasa la awali hadi msingi licha ya changamoto za kimazingira zinazomkabili kutokana na ulemavu wake.
Ni mlemavu anayeitwa kwa jina Ezra Mwambasi. Ni mtoto ambaye ameweza kupambana na changamoto zinazomzidi uwezo, lakini bado anafanya vizuri kwa masomo yake ya darasani. Tangu ameanza shule ni mtu ambaye amekuwa akikamata nafasi ya kwanza hadi kwa sasa. Na tukirejea katika takwimu za matokeo ya darasa la 4 ambayo ni ya taifa kuingia darasa la 5, kwa ngazi ya wilaya ameweza kukamata nafasi ya 8 kwa wilaya nzima. Ni kiasi gani tunaweza tukaona anao uwezo mkubwa, endapo atawezeshwa zaidi anaweza akatusaidia baadaye katika siku za usoni. Changamoto za Bwana Ezra Mwambasi ninazoziona ni nyingi. Hapa shuleni bado anapambana na changamoto kiasi kwamba hana choo ambacho anaweza akakitumia kama mwanafunzi mwenye mahitaji maalum. Anachangamana na wanafunzi wenzao kiasi kwamba ukiangalia kwa maumbile ambayo Mungu amemjalia hayana urafiki katika mazingira ya vyoo ambavyo vipo katika mazingira haya ya shule kwa sasa.
Juma Mtanda akaeleza namna alivyoguswa hadi kupelekea kufanya uamuzi wa kutengeneza baiskeli kwa mwanafunzi huyo.
Kwa hiyo kidogo niliingiwa na moyo wa huruma, na kama mnavyojua hawa wenzetu wenye matatizo ya miguu, unapomkuta anatambaa barabarani anakuwa na changamoto nyingi sana. Moja ya changamoto kama ni kipindi cha mvua, ina maana sasa usafi wake utakuwa ni mdogo mno. Lakini kama ni kipindi cha jua, ardhi inakuwa imepata moto, bado anakuwa na mateso mengine pia vile vile. Kwa hiyo ilinisukuma. Hii baskeli imekarabatiwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuitengeneza mpya nilishindwa. Kwa hiyo kilichofanyika ni kwamba nilipata frame nikaikarabati. Unanunua hizo spoku, unanunua habu, unanunua mpira, madigadi hayo, unampa fundi anaunganisha, ndio unakuja kuunga huko.
Naye katibu wa chama cha watu wenye ulemavu wilaya ya Kilombero, Yohan Musekayai, akataja tabia za watu wenye ulemavu.
Mwenyezi Mungu analeta mtu mwenye ulemavu, ana kusudio lake. Wewe unatakiwa umshukuru Mungu na umtunze kama mtoto mwingine. Kwa hiyo mnapofanya hivyo, Mungu ataendelea kukujalia. Kila kinacholetwa na Mungu kinaletwa kwa makusudi yake mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa umshukuru Mungu na umfanye kile kinachotakiwa kama binadamu wengine na muwalee. Lakini pia viongozi, naomba mwatumie watu wenye ulemavu. Watu wenye ulemavu wana tabia sana ya kujinyanyapaa, hata kwenye mikutano pengine hawafiki, yaani akiona kwamba yeye anaona kama hafai mbele za wengine. Kwa hiyo naomba mwatumie watu na Mungu amewaumba na busara kubwa sana wa watu. Mkiwashirikisha mtapata mengi kutoka kwao katika utawala wenu. Namshukuru ndugu Juma Mtanda kwa juhudi kubwa aliyoifanya kwa kuguswa na jambo la mtoto Ezra Mwambasi mwenye ulemavu na kumpatia usafiri wa baiskeli ya miguu mitatu itakayomsaidia kwenda shuleni na sehemu zingine. Ndugu mgeni rasmi, tunampongeza na kumshukuru yeye na jopo zima waliofanikisha kupatikana kwa baiskeli hii.
Mkuu wa wilaya ya Kilombero James Ihunyo amesema kuwa watu wenye ulemavu wana haki ya kupata huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo elimu, huku akiwataka wazazi wenye watoto wenye ulemavu kuhakikisha wanawapeleka shule ili wapate elimu na kuacha tabia ya kuwafungia majumbani.
Ndugu zangu wa Lufulu, hili ni fundisho kubwa sana alilotufundisha ndugu yetu Juma Mtanda. Nadhani gharama alizozitengenezea hii baiskeli sio kwamba kijiji hiki kingeweza kushindwa kumsaidia ndugu Ezra. Na maana naamini ni ile tu hali ya kujitolea kama vijana wetu, kama kijana wetu wa kijijini, kama ndugu. Nadhani tungeweza tukajiongeza sisi wenyewe na Juma asingeweza kuja huku. Kwani waombe ndugu zangu wa kijiji cha Lufulu na kata ya Ching'anda. Leo tumemuona hapa Ezra. Inawezekana hayuko Ezra peke yake, wako wa aina hii, lakini ambao pengine wazazi wao hawajataka kuwatoa ili wananchi waweze kuwaona. Niwaombe wazazi wote wenye watoto wa aina ya Ezra, wale watoto nao wanastahili sawa na binadamu wengine.
Baiskeli hiyo pamoja na vifaa vya shule vikiwa na thamani ya zaidi ya shilingi 350,000 vimenunuliwa na mwandishi wa MCL Digital Morogoro Juma Mtanda akishirikiana na marafiki ili kumwezesha mwanafunzi huyo kutatua changamoto ya usafiri iliyokuwa ikimkabili kwa kipindi cha miaka 5.